Unapopitia katika majaribu, ni rahisi tu kuona upande mmoja wa lile jaribu. Unapopitia katika mateso ya aina fulani, ni rahisi tu ukauona upande mmoja wa yale mateso jinsi yalivyo. Au unapopita katika mapito fulani ambayo ni magumu, ni rahisi sana ukauona upande mmoja tu wa yale mapito magumu. Lakini kweli mambo ni kwamba kama kweli Mungu yuko upande wako, sio upande mmoja tu uliopo wa yale mateso. Kama kweli Mungu yupo upande wako, sio upande mmoja tu wa yale magumu unayoyapitia. Yeah. Mungu akiwa upande wako, kuna upande wa pili wa yale mateso unayoyapitia. Katika Ayubu sura ya 23 mstari wa 10 anasema yeye aijua njia niiendeayo. Sawa, yeye Mungu anaijua njia ambayo mimi ninaiendea, na akisha kunijaribu katika hii njia nitang'aa kama dhahabu. Okay? Kwa Ayubu alijua kwamba ninaye Mungu ambaye anaijua njia ninayoiendea. Katika Amplified Bible anasema ninaye Mungu ambaye anajali na anafuatilia na yuko makini na njia ninayoiendea, na akisha kunipima katika njia hii nitang'aa kama dhahabu. Kwa hiyo kuna upande wa kwanza ambao tunasema ni njia ninayoiendea, ni majaribu ninayoyapitia, ni mateso ambayo yapo, ni mapito ninayoyapitia. Alafu kuna upande wa pili ambao ni kung'ara kama dhahabu. Lakini hapa katikati yuko Mungu ambaye yuko makini na ile njia inayoendea, anafuatilia ile njia inayoendea. Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa kunakuwa na vitu vitatu. Namba moja, kuna jaribu. Namba mbili, kuna Mungu. Namba tatu, kuna kung'aa kama dhahabu. Sasa huwa ni rahisi sana na shetani akakutazamisha upande wa kwanza tu wa majaribu jinsi yalivyo, wa mateso jinsi yalivyo mazito, wa mapito jinsi ambavyo hayaeleweki, hayana matumaini. Hakutazamisha huo tu, lakini asikutazamishe kwamba uko na Mungu, sawa? Na kwa sababu uko na Mungu, akisha kujaribu hapa, akisha kukupima hapa, ukaonesha uaminifu wako hapa, ukaonesha kumpenda Mungu hapa, kuna upande wa pili ambao ni kung'aa kama dhahabu. Yes, kwa hiyo asikudanganye shetani kwamba mambo yataishia upande huu wa kwanza ambao ni wa maumivu, ni wa mateso, ni wa nini. No, ukweli wa mambo ni kwamba kuna upande huu ndio, na ni mateso mabaya ndio, yanaumiza sana ndio, lakini kuna Mungu